Mashaka Kapingu na tunguli kabisa.
Bwana rais wa hehe wote Tanzania, semaji la kafu la kutegemea jeshi la mtu mmoja. Bwana, ilipo nipo kaka. Unafikiri kutoka Dar es Salaam mpaka huku from Arusha wanasema hey, town jiji la wata Majoe huko Majoe Kiamba Njuki baba, nimekata kilomita kibao mimi mpaka kufika hapa kwa mkurungwa kama mimi bwana nipo. Na yote hii kwa nini nimekuja? Nimekuja kwa sababu maana nikiangalia Yanga hii tukiwa kule Dar es Salaam, yani namdufua mtu goli moja basi anabweka wiki zima, yani hata kama ana mechi anashindwa kuiongelea mechi yake, basi yeye muda wote anabwekea lile goli ambao tumemkunguta. Kwa hiyo nikaona sasa Yanga inapocheza sasa hivi bora nijiite ilipo na mimi nipo, ili niwe nashuhudia kwamba tukimkunguta mtu dakika 90 zikaisha, unaweza ukashangaa wazee wakaitana ghafla, wananao wanataka kuhama nchi, maana lile toto la Mudi tangia tulivyolikung'uta ile tarehe 19 limetangaza nataka kuhamia ligi ya Burundi huko, na sisi tunamwambia Burundi karibu, panda ndege kabisa, nenda huko wapi huko Ujerumani, Ufaransa huko tusikuone kabisa, maana hapo Burundi unaweza ukapanda hata lori la mafuta tukakuona bala. Kwa nenda huko kwenye ndege huko ambao unaweza kwenda na vibali kama vyote, kwa sababu unapokwenda kulalamika kwamba unataka penati, mpira huu hauhitaji penati, unataka magoli ambayo unaona hata FIFA CAF wenyewe ligi ya Tanzania wameiboresha, tumekuwa range ya juu kabisa kutokana na magoli yetu ya Winome. Hebu angalia magoli unaopiga mimi ya Winome kaka. Magoli ya Winome kaka. Alafu ukitaka kujua Yanga ni tishio kaka, mtu anadufuriwa moja tu analalamika wiki mbili zima. Yanga ni hatari kaka. Watoto wa Mudi, yani mpaka sasa, hebu tupige mahesabu kutoka tarehe 19 mpaka leo tarehe 20 na ngapi? Leo tarehe 20, tarehe 26 kaka, kuna wiki ngapi hapo kaka? Mtu bado anabweka tu mtaani rafiki yangu. Kwa unaona jinsi gani kwamba wameshinda? Amekutana na nani kaka? Amekutana na shamba la Bwana Eli Mbuza Bwana Eli kaka. Namungo na watoto wa Mudi. Shamba la Bwana Eli Mbuza Bwana Eli. Mmiliki wa Namungo ana kadi namba 2 ya watoto wa Mudi kaka. Nimesema hivi bwana, atakaye kuuliza ni nani mwambie rais wa hehe wote Tanzania kasema kwamba mmiliki wa watoto wa Mudi ni mmiliki wa Namungo, tena na kadi namba 2. Nimesema halmashauri itoke wapi sasa? Ngoja, ukitaka uamini ile timu ya mtu fulani fulani hivi, siku ya nani wale Namungo wanacheza kule kwenye ule uwanja wao ule, lile jina la pale kwenye ule uwanja, na ndo ana kadi namba 2 ya watoto wa Mudi. Ngoja bwana, hata mama ngoja. Sasa atakaye kuuliza bwana Mputa, mwambie rais wa hehe wote Tanzania kasema, kwa sababu tunaongelea vitu ambavyo vipo wazi, hatutaki kuficha ficha. Na ndio maana mtoto wa Mudi sasa hivi anaiongelea sana GSM, anasema ijiondoe kudhamini ligi kuu. Jamani, GSM alitaka kuidhamini ligi kuu yote, watu wakakataa. Sasa GSM alichokifanya, anafuata timu moja moja, mwenye ziki aje, anayekataa aende, ndio watoto wa Mudi amejitenga. Sasa hawa sasa ndugu zangu waandishi wa habari, kwani msimamo ule uliopita, msimu uliopita 2023-24 tunaanza kuhesabu pointi 3 za watoto wa Mudi na hawa wengine wengine, tuone tunakwenda kukabidhiwa kombe la Golden Leaf. Tunaangalia pointi za watoto wa Mudi na hao ambao wanalalamikiwa. Sasa anasema kwenye timu nane ambayo amedhamini GSM, anasema Yanga na uhakika kwenda kuchukua pointi 3 muhimu. Twende 2023-24. Mtoto wa Mudi mechi gani kanizuia? Nimemkunguta mechi ya kwanza 5, mechi ya pili 2, na maana nimekwenda kutangaza ubingwa magoli 7 pamoja na pointi 6 za kwake. Amebeba ndoo ile ya nani ya ngao ya jamii kwenye makwapa, yeye bingwa mtetezi. Sijamkunguta pale kwa Mkapa pale mimi. Nimebeba mbele yake, yeye bingwa mtetezi. Tumekuja msimu wa juzi juzi hapa, akasema anakwenda kulipa kisasi. Nimemkunguta goli la Winome lile. Tena ukitaka goli lile, unajua watoto wa Mudi sasa hivi hata wao wanashangilia mpaka mengine wanajifunga wenyewe, unaona. Pigwa moja long rangers, inaitwa long rangers ya Chama, limepigwa long rangers. Lile panzia lao linataka kudive kufuata mpira wa Chama, akamwambia wewe utakufa wewe. Kaurudisha ndani mwanangu, kamkuta afisa nani yule kijana kutoka Zambia Msonda, kampa Max Nzengeli. Wale mabeki watoto wa Mudi wanabaki kumshangaa, afisa gani anachomekea Max Nzengeli huyo? Unaambia kala kimseleleko yule, unaambia kala ule mtelezo ule. Yeye na Fondo Maloni wote ndani. Unaona? Unaona mpaka na kijili anabaki anamshangaa afisa kuchomekea Max Nzengeli, watu wanabaki anashangilia tu, ndio hiyo.
Kosti hawa.
Nani Kosti? Kosti anatamba pande zile. Nakumbuka kwenye mechi alokutana Asha na Ashura. Yaani toto la Mudi na Kosti.
Ashura ni nani? Sasa unaitwa Asha na Ashura?
Ninavyosema Asha na Ashura tunakwenda kwenye jezi. Ukienda kwenye nyekundu Kosti anazo. Ukienda kwenye nyeupe Kosti anazo. Kwa hawa wakikutana Asha na Ashura. Yani Azam na wale watoto wa Mudi wakikutana tunasema mtu na shoga yake amekutana. Wakikutana toto la Mudi na Coastal Union tunasema Asha na Ashura.
Walipata magoli mawili kwa nanili, walifanya
Sasa ukitaka kujua kabisa mimi niko vizuri, angalia mpaka sasa hivi timu ambayo ikimdufua mtu inalalamikiwa timu gani? Niambie Coast kamuamba nani? Ukasikia inamlalamikia. Sasa hivi hadi nani wale sungusungu na wadunda juzi Chamanzi pale. Na wao sasa hivi wanataka kuitisha wazee, na wao wanataka kuungana na watoto wa Mudi, na wao wanataka kuhama nchi. Unaona bana? Kwa sababu unaona ile Bunju ile na Boko, poa na mdomo pale. Wote wanaorganize wanataka kuhama nchi. Unasema tunawabariki waondoke tena, wakienda pale TFF. Naambia TFF waondoke. Sasa leo nakwenda kukutana na hawa Coastal Union aka Wagosi wa Kaya, wametoka Tanga, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu mganga baba na kibuyu mimi. Achomoki si umanda. Atoki. Baba, babu, babu, nishafika hapa nani Arusha. Tayari nataka nije nimwombe wambe huyu Coastal Union. Ana jezi nyekundu. Kwa hiyo ule msemo wa kusema kuku ya ule msemo wa kusema kuku ya ponza rangi yake ndo leo. Kitakachompoza rangi nyekundu. Sawa babu. Ngapi leo? 4. Ah, sawa sawa sawa. Sasa babu kanambia leo 4. Na hapa wewe unasema 4 na wakati toto la Mudi lilikula 5 mkono. Wewe unasema 4 rafiki yangu. Sasa bwana, mtu ambaye namtaka kwenye msimamo wa ligi, kuna mtoto mmoja anabweka pale juu. Huyo ndo namtaka mimi. Yule Black Star yule. Haya ndo mambo hatutaki. Mimi Tanzania hii nilikuwaga na timu moja tu ambao walikuwa wanajiita Toto Africa. Yanga inaitwa Yanga Africans, yani watoto wa Dar es Salaam na bara la Afrika lote. Sasa wale wakaitwa Toto Africa ni watoto wa Afrika. Mimi nilikuwa mtoto huyo. Lakini hao wote waliobaki kwenye msimamo wanaoshiriki ligi kuu mpaka wanapanda wanakuwa pale. Ina maana wanapanda kwa uwezo. Mimi sijamsaidia mtu hata jeza tulingane mimi kaka. Kwa hiyo mimi nayemtaka Black Star anabweka pale juu anasema ashuke. Sasa hata nimkungute huyu, maana mpaka sasa hivi ananizidi point ngapi? 4. Si ndio hivyo bana? Ananizidi point 4 kabla sijacheza mchezo. Nikimdufua huyu Coastal Union kwamba atakuwa ananizidi point hii moja, kwamba yule nitakuwa kwenye msimamo wa ligi nitamuona ni mtu anayening'inia kwenye kamba kuanikia nguo. Tarehe 30 nitakwenda kumdufua. Tarehe 30 nakwenda kuongoza msimamo wa ligi kaka. Bwana ili chocho tarehe 30 nakwenda kuongoza baba, ili chocho apitagu ukipita tunakudunda. Yaani watoto wa Mudi sasa hivi nafananisha na mwembe wa uani, natikisa tu muda wote, naomba mwembe na dondo. Baba, hii ndio pila uneme pila uyangasule. Pila baba mkanye mwanao.